Hii ni nyingine tena. I'm free. Let's go bro. Gospel hip hop. Ndugu inakupasa umwamini Mwokozi. Ndugu inakupasa utubu dhambi zako. Ndugu inakupasa umwamini Mwokozi. Hey, ndugu inakupasa utubu dhambi zako. Utubu dhambi zako. Umwamini Mwokozi. Ndugu inakupasa umwamini Mwokozi. Ndugu inakupasa utubu dhambi zako. Ndugu inakupasa umwamini Mwokozi. Hey, ndugu inakupasa utubu dhambi zako. Utubu dhambi zako. Umwamini Mwokozi.
Mwamini tu Yesu, mwamini tu, mwamini wewe, mwamini tu Yesu, mwamini tu, oh, mwamini tu, kimbilio lako mwamini tu, msaada wa karibu mwamini tu, haleluya, mwamini tu,
Mwamini tu.
Baba wa milele, wa milele Baba, unadumu kuamini wana leo tunasema mwamini tu. Oh.
Na Bwana Yesu kama kiongozi mkuu litoa agizo hili kwa watumishi: enendeni ulimwenguni mkahubiri habari njema, aminiye na kubatizwa huyo hataokoka, na siku Yesu akirudi atamlaki mawinguni. Asiamini basi amekwisha kuhukumiwa, na moto wa milele jehanamu unamngoja. Ndo maana tunahubiri huko, usije ukaenda, maana ni pa hatari. Tafuta njia mbinguni, huko kuna usalama. Ndugu inakupasa umwamini Mwokozi. Ndugu inakupasa utubu dhambi zako. Ndugu inakupasa umwamini Mwokozi. Hey, ndugu inakupasa utubu dhambi zako. Utubu dhambi zako. Umwamini Mwokozi. Injili inahubiriwa kila kona, kila mtaa. Injili inahubiriwa vijijini na mijini. Kama macho mazima TV zinahubiri, masikio kama mazima redio zinahubiri. Ni wapi utajitetea eti sikusikia Injili? Na kushauri ndugu, mwamini tu Mwokozi, ili siku akirudi ukamlaki mawinguni. Ukamlaki mawinguni. Hizi ni dakika za lala salama rafiki, toka sasa gizani njoo nuruni kwa Yesu. Na Yesu ndiye nuru, kimkubali leo kwako giza linahama, unakuwa mwana na sio mtumwa tena. Ndugu inakupasa umwamini Mwokozi. Ndugu inakupasa utubu dhambi zako. Ndugu inakupasa umwamini Mwokozi. Hey, ndugu inakupasa utubu dhambi zako. Utubu dhambi zako. Umwamini Mwokozi. Kweli dhambi ni mbaya, inaumiza mwili na roho. Unapotenda dhambi unamkosea hata Muumba. Sodoma na Gomora wote waliteketezwa kisa maovu yao. Dunia itangamizwa kwa kukataa kutubu. Watumishi wa Mungu, hubirini tu Injili wala msikate tamaa, maana kazi yetu ni kuhubiri Injili na ya Mwokozi kuokoa. Sodoma na Gomora sasa ni kila mahali, wanaume wanaoana, wanawake wanaoana. Mungu alivyowaumba si ndivyo sasa walivyo. Hali imebadilika. Tusipohubiri Injili taifa litaponaje? Ndugu inakupasa umwamini Mwokozi. Ndugu inakupasa utubu dhambi zako. Ndugu inakupasa umwamini Mwokozi. Hey, ndugu inakupasa utubu dhambi zako. Utubu dhambi zako. Umwamini Mwokozi.
Taifa litaponaje? Taifa la Mungu, taifa litaponaje? Taifa la Bwana. Watumishi wa Mungu, hubirini Injili ya Baba, msikate tamaa, msikate tamaa. Vijana wapone, vijana wapone,